Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bana, all the way from Marekani, dada wa taifa kumchana makavu bwana mkubwa Diamond bana, msio wa Wasafi. Hii ni baada ya Diamond bana kuendeleza tambo zake mtandao wa kijamii kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii hapa Tanzania ambao wanaingiza pesa nyingi sana, kwa maana kwamba hakuna msanii yeyote hapa Tanzania ambaye anamkuta bwana mkubwa Diamond bana kipesa, lakini pia hakuna msanii yeyote ambaye anamkuta bwana mkubwa Diamond kiumaarufu, na kufikia hatua Diamond kuzungumza kusema kwamba wasimshindanishe na wasanii kutoka Bongo wala msanii yeyote kutoka Afrika bana, yeye ni msanii wa Europe, kwa maana kwamba ili aweze kushindana inabidi ashindanishwe na wasanii kutoka Marekani huko, kwa maana kwamba kwenye mabara ya Ulaya. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikizua mijadala mingi sana baada ya Diamond kuzungumza kauli kama hiyo na kufikia hatua kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wabunifu, kwa maana kwamba watu wengi wamekuwa wakimwombea Diamond aweze kudrop kwenye muziki, na tokea mwaka 2009 Diamond amekuwa akiachia hit song mpaka hivi sasa na kusema kwamba yeye bana kudrop kwenye muziki au kutoachia hit song mpaka pale Mungu atakapomwambia sasa Diamond inatosha, ndipo hapo ambapo atasimama. Lakini endapo kama Mungu ataendelea kuwa kimya hivi hivi, basi Diamond ataendelea kuwaburuza siku zote na kusema kwamba hakuna msanii yote hapa Tanzania ambaye anaweza kushindana naye kifedha bana, kusema kwamba hawezi kushindana tena na wasanii wa Bongo kwa maana kwamba amewazidi mbali level. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiwashangaza watu wengi sana, kwa nini Diamond amekuwa akizungumza kitu cha namna hii. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Diamond bana amefikia hatua kuzungumza kitu kama hiki kwa sababu hivi sasa bana kama vile upepo umeanza kupungua. Kwa hiyo amekuwa akizungumzia swala zima la yeye kutaka kutrend kwa mitandao ya kijamii, na amesema ya kwamba kitu hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kimekuwa ni kitu ambacho kama vile kinaendelea kuwapa sintofahamu baadhi ya mashabiki na wengine ambao wanazungumza kusema kwamba hiki ambacho Diamond amezungumza kipo sahihi, lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba Diamond kitu ambacho amezungumza sio kitu sahihi, huenda ikawa labda ana shida fulani ambayo anayo, kwa sababu amekuwa kama vile hivi sasa anakuwa anatafuta sana trending, kwa maana kwamba kama vile ana mambo ya kitoto hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba wasanii wenzie ambao wamekuwa na umaarufu, lakini pia wasanii wenzie ambao wamekuwa na pesa wamekuwa sio watu wa kujisifia sana kama yeye. Special wasanii kutoka Nigeria ni miongoni mwa wasanii ambao wamepiga hatua kubwa sana kimuziki, lakini huwezi kumsikia msanii kutoka Nigeria ikiwemo bwana mkubwa Burna Boy au ndugu yetu Davido kujisifia kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa na wala hashindanishwi na wasanii wengine. Wengine wamesema kwamba ni ushamba tu ambao Diamond Platnumz ameamua kuufanya, lengo na nia kutengeneza mazingira yeye kujipa jina, lakini ukweli ni kwamba Diamond ni msanii wa kawaida sana na anabebwa sana na hizi challenge, ndio maana zinamfanya kuonekana ni msanii mkubwa sana. Hata hii nyimbo yake ambayo anatamba nayo hivi sasa inajulikana kwa jina la Komasava ni miongoni mwa nyimbo ambazo kiukweli sio kubwa kihivyo, lakini amekuwa akizipa ukubwa kwa ajili ya kutafuta watu ili waweze kutengeneza hizi challenge ionekana kwamba ni ngoma ambayo imehiti kufika sehemu nyingi sana, lakini ukweli ni kwamba ni ngoma ya kawaida sana. Hayo maneno amezungumza baadhi ya mashabiki. Hii ni baada ya kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, inaonekana kwamba kama vile amemuunga mkono Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekizungumza kumuhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz. Labda nikusogezee tu hii caption ambayo ameiposti mwanadada Mange Kimambi kwa faida yako mpenzi wa Bio Media, huenda ikawa labda ukupata kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Twitter ya mwanadada Mange Kimambi. Zamani tulikuwa tunaita hivyo Twitter, lakini hivi sasa inaitwa X. Ameandika huo ujumbe ambao kiukweli imeonekana kwamba ni kama vile kijembe hivi kwa bwana Diamond kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza mpaka mashabiki kufikia hatua kumuunga mkono kwa haya ambayo nimekusogezea hapo mpenzi Faridi wangu wa Bio Media bwana. Sasa kwa faida yako tunakusogezea caption ambayo ameandika mwanadada Mange Kimambi. Kwanza kabisa amezungumza kusema kwamba Diamond bwana sio msanii mwenye pesa nyingi, lakini amejawa na sifa. Ukweli ni kwamba maisha ambayo anaishi Diamond bwana ni maisha ya kufeki, na ingalia kuwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakifuatilia kazi za Diamond kama wanaingia ndani ya maisha halisi ya Diamond, sidhani kama wanaweza kufuatilia muziki wa Diamond. Diamond amejawa na sifa, Diamond amejawa na uongo, na Diamond pia amejawa na kitu kinaitwa roho mbaya, kwa maana kwamba anapenda kujiona yeye tu kwenye trending kila siku azungumziwe, lakini hataki kuona wengine wakiwa wanafanikiwa. Ikumbuke kwamba Diamond ameshadanganya mambo mengi sana kwa Tanzania. Alisema kwamba atanunua ndege, lakini mwisho wa siku hakuna kilichofanyika. Alisema kwamba atanunua hoteli, lakini pia alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na masuala yake ya muziki, lakini mwisho wa siku tukaja kuona Hakuna chochote ambacho amekifanya. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamejawa sifa tu, lakini ukweli ni kwamba uhalisia wa maisha yake ni ya uongo. Kwanza anadaiwa na kusaga pesa nyingi sana, endapo kama Kusaga atamburuza mahakamani, basi Diamond atafilisiwa kabisa pesa ambazo alikuwa nazo. Ukweli ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye anatapeli tapeli tu watu, lakini kwa swala la Diamond kuwa na hela, hicho kitu mimi siwezi kukikubali. Ni msanii wa kawaida sana, tena anaweza kushindana hata na Jay Melody. Ni kitu ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi bwana kumchana makavu mkubwa Diamond. Hii ni baada ya Diamond kuonekana kwamba anajitamba kwa mitandao ya kijamii, mara anaonyesha pesa kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa nyingi sana, mara kuonekana kwamba yeye ni msanii maarufu, kusema kwamba hakuna msanii yote ambaye anaweza akashindana naye hapa Tanzania. Mambo yamekuwa mengi sana baada ya mwanadada Mange Kimambi kuzungumza kauli kama hiyo, kumchana makavu mkubwa Diamond kwa hiki ambacho anakifanya, kuonekana kwamba kama vile anatafuta sifa ambazo hazina faida yoyote kwa upande wake, kwa maana kwamba hana hiyo pesa ambayo anaitambia kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi unaungana nacho au ndo yale tu ambayo mwanadada Mange Kimambi watu wengi wamekuwa wakimrushia maneno kutoka kijamii kwamba amekuwa hivi sasa anatamani kurudi kwenye mitandao, sasa anatafuta trending, kwa maana kwamba anatafuta arudi na lipi, kwa sababu tumeona ni muda mrefu sana hivi sasa Mange Kimambi amepotea kwenye mitandao ya kijamii special Instagram, na hii ni baada ya wadau kumripoti bana kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya, kuonekana kwamba yanaleta uchochezi hapa nchini Tanzania, kusambaza video clip za watu, kwa maana kwamba kuvujisha connection na mambo mengi sana ikiwemo masuala ya kudhalilisha viongozi wa serikali. Ndio hayo ambayo alimpelekea kusababisha kupotelewa kwa akaunti yake ya Instagram. Kwa hivi sasa bwana mwanadada Mange Kimambi, baadhi ya watu wanazungumza kusema kwamba anataka kurudi mitandaoni kwa nguvu, anatafuta trending, na ndio maana amekuwa kila mtu akimgusa, na ndio maana ameangukia kwa bwana mkubwa Diamond kumzungumzia kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao amejawa na uongo, kwa maana kwamba Diamond hana pesa ambayo kufikia hatua kumshindanisha na Jay Melody, kitu ambacho baadhi ya mashabiki wameona kwamba kama vile sio kweli bana, Jay Melody hawezi kufanana na Diamond katika zima la pesa wala umaarufu. Kwa hiyo Diamond ni msanii ambaye ana pesa nyingi tu, lakini pia Diamond ni msanii maarufu. Kwa hiyo kwa aina ya maisha ambayo anafanya Diamond ndio maisha ambayo anatakiwa uishi msanii kwa maisha hayo. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi ampumzisha bwana Diamond, kwa maana kwamba amemzungumzia muda mrefu, lakini Diamond amemkalia kimya bwana, kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unaweza ka drop your comment hapo chini kama unakubaliana na mwanadada Mange Kimambi juu ya haya ambayo anafanya bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba analeta sifa tu, lakini ukweli ni kwamba hana kile ambacho anajisifia. Ukidrop your comment tutapitana na video ya home njoo tufikia vivyo, na kushukuru kwa time yako tukiwa tumeanza mpaka tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kwa trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza katana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Jesse bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most experienced reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.